Mimi nimefurahi ujio wa Manara katika timu ya Yanga, nimefurahi sana, sio kidogo, nimefurahi sana ujio wa Manara. Kwa hiyo nimeenjoy uwepo wa Manara na tutafaidi Manara katika nyanja mbalimbali, katika biashara, katika features mbalimbali, manake katika utangazaji wa wachezaji, katika kukuza brand. Brand ya Yanga ishakuwa muda mrefu manake, lakini atatusaidia katika kupush vitu mbalimbali, kutangaza matangazo mbalimbali, vitu kama hivyo manake. So tutamfaidi sana Manara katika vitu kama hivyo ya.
Kwani mwanzo mlikuwa hamna hivyo vitu?
Vilikuwepo, lakini nategemea na uwezo. Tulikuwa na watu wenye uwezo gani wa kuweza kufanya vitu kama hivyo, walikuwepo, lakini kila mtu ana huruka yake. Lakini Manara kazaliwa tofauti na huruka ile ya yani akisema kitu hata kama cha uongo, alafu ni mtu fast kuomba msamaha. Ushamchunguza Manara, Manara anaweza akawavuruga akawavuruga akawavuruga, alafu baadaye akaja akaomba msamaha. Kwa hiyo tutamuenjoy manake. Mimi binafsi Manara nimemtungia sio chini ya majina matatu. Mimi mzee wa jeneza nishamtungia Kachala likafeli, nishamtungia Mwarabu toleo la mwisho likafeli, Mwarabu wa Nguruka likafeli, lakini yeye alisimama na neno lake moja tu na tulikuwa tunaumia. Sasa kageuka kwa wenzetu. Kwa hiyo sasa hivi shughuli wanayo. Kwa hiyo sisi kinachotakiwa mwana Yanga, tamba, weka bando. Kama una simu kopa, iba, uwe na smart kwa ajili ya kumfaidi Manara. Kama una smart shauri yako. Mimi hamna. Hata siku moja sijamchukia. Nakwambia sijawahi kumchukia Manara. Ya tatu sijawahi mimi nakwambia wewe lini umeshaniona mimi na yani yale nilikuwa namtunga, labda nimetoka usingizini najaribu kumtunga, lakini sio kwa nia.
Ujio wa Manara unauzungumziaje Yanga?
Mimi nikiwa kama mwanachama wa Yanga Afrika na chawa wa Yanga Afrika, mi nimeupokea kwa mikono yote miwili, kwa sababu adui ukimshindwa adui yako wewe ungana naye ili mtengeneze kitu kimoja. Mimi kiufupi mimi nilikuwa nishamshindwa Haji Manara, na kuja kwake kutoka huko kuja huku kwetu tayari nishashinda mimi, kwa sababu tayari mimi nilikuwa nishamshindwa kabisa. Kwa hiyo naenda kwenye falsafa ile kwamba adui ambaye wewe umemshindwa ungana naye mtengeneze kitu kimoja. Kwa hiyo Haji mimi nampokea kwa mikono yangu yote mitatu. Mimi nimwambie tu, nimuombe ndugu yetu Haji Manara, kaka yangu, mwanachama mwenzangu, kama sasa hivi baba yake ni Yanga, mama yake ni Yanga, familia yake yote ni Yanga, atufungulie tu katika kurasa zake za Instagram, kwa sababu alikuwa ametublock sisi wana Yanga, kwa sababu kuna kipindi fulani tulikuwa tumetofautiana kwa sababu ya hii tu Simba na Yanga. Sasa hivi atufungulie ili tuendelee kuijenga Yanga yetu. Ni ndio hilo tumekuwa namuomba. Ujio wake utaleta chachu kubwa, kwa sababu kama ulivyoiona Simba kuna sehemu wanajificha kwenye kivuli cha mwamvuli. Haji amewabrandi Simba tangia nusu ya umri wa maisha yake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninachokisema kwamba Simba atakuwa amepata pengo, pigo ni kubwa, pigo ni kubwa kwa sababu pigo la kwanza tulianza kwa Senzo, ili pigo la pili tumekuja kwa Haji Manara. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nisemee kwamba Simba sasa hivi wakae mkao wa kutambaa, yani wa kutambaa. Ligi sasa hivi tunachukua back to back, sasa hivi tunachukua kuanzia msimu huu unaokuja, tunachukua back to back miaka 10 mfululizo.
Awali ya yote mimi naitwa Wache Yanga au Wache Mapesa. Ujio wa Haji Manara kuja Yanga ni mzuri upande wetu, kwa sababu mtu ukiwa nacho ukipata cha ziada kunakuwa na uafadhali mzuri. Ndio maana kuna msemo unasema mwenye nacho ufanyaje ongezewa. Huyu Manara akaja Yanga sio kana kwamba hatuna kitu, tunacho kitu tena kikubwa zaidi, sawa, lakini yeye kaja kuongezea. Kwetu sisi imekuwa ni furaha kwa sababu pale ambapo tulikuwa tumepungukiwa tunakuja kuunganisha na nguvu ambayo alikuwa nayo Manara. Kwa hiyo upande wa kwetu kikosi ni kizuri, ni kipana. Hata yeye mwenyewe jana alikiri asema nitafurahi sana kufanya kazi na mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa 27 ambao haijawahi kutokea kwa Tanzania na Afrika Mashariki. Ni klabu kubwa ambayo imewahi kuanzishwa miaka ya nyuma, mwaka 35. Hivyo hata yeye mwenyewe kafurahi, lakini ujio wake sisi kama mashabiki kweli tumeupenda, lakini tutaupenda zaidi endapo kazi itafanywa viwango kupita kule alipotoka. Kwa mpira wa sasa hivi na fikra za sasa hivi za watu wanazotumia, inawezekana ukahisi kama ni fikra ni njama, lakini kwenye upande ambao sisi ni mashabiki nguli tunajua mtu huwa anapenda timu kutoka ndani ya moyo. Na Manara kipindi kule ambapo bado alikuwa anafanya kazi kule kwa Mikia au Simbilisi, alikuwa bado ana mapenzi. Ndio maana alikuwa anahakikisha kwamba Chochote kinachofanyika kule na huku nako kiwepo. Hata kwenye spichi zake, nyinyi ni waandishi wa habari mlikuwa mashahidi, hawezi akahojiwa habari za Simba asihitaje Yanga. Mtu anapohitaji Yanga mara kwa mara ni mtu ambaye anaipenda Yanga. Huyu kijana wetu na alikuwa anaipenda Yanga kwa moyo wake wote. Kwa hiyo tumempokea kwa mkono wote. Tulikuwa tunaonyesha chuki kwa sababu kaliba ya shabiki ni kuzomea na kushangilia. Na ukiwa unatetea brandi huwezi ukatetea brandi kwa upendo. Unatetea brandi kwa chuki na matani zaidi. Kwa hiyo upande wa pili tunaweza tukatoa uhamasa wa mpira ambao tulikuwa tunaofanya, lakini tumerudi kuijenga Yanga. Ndio maana nikasema hata siku moja niliwahi kusema kwamba kila shabiki yoyote au raia yoyote wa Tanzania atakuja kuishabikia Yanga kwa kutoa moyoni, ijapokuwa ni shabiki kutoka ndani.